Are you ready my people? Twende, tunaenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika tawi la Mwokoli mkoani Simiyu katika wilaya hii ya Meatu katika jamati ya Mwokoli katika kambi ya mabinti Nasratul Ahmadiyya makhsus kwa wale ambao wamesonga mbele sawa na mitihani iliyofanywa katika matawi mbalimbali. Hivyo ninaye Nasrat hapa, ningeomba ajitambulishe jina lake kisha nitaanza kumuuliza.
Kwa majina yangu naitwa Husna Usmani natokea tawi la Magumu.
Asante Husna Athmani. Eleza spidi ya mwanga.
Spidi ya mwanga 300,000 kilomita kwa sekunde moja.
Mwanga wa jua unafika ardhini baada ya muda gani?
Baada ya dakika 8 na sekunde 20.
Pluto ni sayari ya mwisho ya jua. Mwanga wa jua linaufikia baada ya muda gani?
Baada ya masaa 5 dakika 50.
Eleza umbali wa jua kutoka hapa ardhini.
Kilomita 149.89 kilomita milioni kilomita.
Kuna kiwango gani cha maji katika nyanya?
Asilimia 95 ni maji.
Kuna kiwango gani cha maji katika alizeti?
Asilimia 5 tu ni maji na asilimia 95 ni mafuta.
Mlima Kilimanjaro uko katika mkoa gani?
Mkoa wa Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro una urefu gani?
Mita 5,955.
Mlima Everest ni mrefu kuliko milima yote, una urefu gani?
Mita 8,861.
Mlima Everest uko wapi?
Uko kati ya Nepal na China.
BBC maana yake nini?
British Broadcasting Corporation.
Katika mwili wa binadamu damu imo kiasi gani?
Lita 4.5 hadi lita 5.5.
Sawa. Tabaka la ozone liko wapi?
Tabaka la ozoni liko juu angani kabisa kuanzia kilomita 10 hadi 50. Kuna gesi inayoitwa ozoni.
Sawa sawa. Kwa sababu gani anga yetu ina rangi ya bluu samawati?
Kwa sababu ni ya tabaka la ozoni.
Ozone ni nini?
Ozoni ni gesi inayochuja athari hatari za jua na kuacha mwanga unaofaa kwa viumbe hai.
Jua na mwezi na katika ulimwengu wote kila kitu kinazunguka. Toa dalili kwa hiyo.
Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'an, kuluni fi falaikum yasbahuna,
Toa tafsiri ya kullun fi falakin yasbahun.
vyote vinazunguka katika muhimili.
Eleza umri wa jua letu.
Miaka 4.5 bilioni.
Kati ya ardhi na jua kubwa ni nini?
Jua ni kubwa sana, ikiwa na milioni 1.300,000 sayari kama ardhi, ndio tunapaswa kujaza kwa eneo la jua.
Ardhi inazunguka jua lake. Eleza spidi ya mzunguko ya ardhi.
30.29 kilomita kwa kila sekunde au 1,817 kilomita kwa dakika.
Jua huwa linazunguka na galaksi yake inayoitwa Milky Way. Eleza spidi ya jua.
250 kilomita kwa sekunde, 15,000 kilomita kwa dakika.
Ni wapi lilirekodiwa joto kali kuliko sehemu zote duniani?
56.7 sentigredi katika eneo la Death Valley huko Marekani.
Ni wapi lilirekodiwa baridi kali kuliko sehemu zote duniani?
94 sentigredi katika bara la Antarctic.
Mwanzilishi aliyetengeneza TV ni nani?
John Logie Baird.
Lini John Logie Baird alifanya majaribio ya kwanza ya TV?
1927 AD.
Matengenezo ya kwanza ya TV ya rangi yalianza lini?
1953 AD.
Katika galaxy ya Milky Way ina jua ngapi?
Bilioni 200 na zaidi.
Katika ulimwengu kuna magalaxy mangapi?
Takribani tunayo magalaksi trilioni 2. Tunayo magalaksi katika ulimwengu tunayoweza kuyaona.
Kwa nini tunatakiwa kupata elimu ya ulimwengu?
Ili tujue nguvu ya Mwenyezi Mungu, ukubwa wake na utukufu wake.
Vitamini A vina kazi gani katika miili yetu?
Husaidia katika afya ya macho na kadhalika.
Vitamini A vinapatikana katika vyakula gani?
Karoti, viazi vitamu, spinachi, maini, mboga za majani na kadhalika.
Vitamini B vinapatikana katika miili yetu. Vitamini B vina kazi gani katika miili yetu?
Hulinda dhidi ya magonjwa mbalimbali kama kisonono, magonjwa ya ngozi, mifupa na moyo.
Vitamini B vinapatikana katika vyakula gani?
Mahindi, mchele, karanga, alizeti na kadhalika.
Vitamini D vina kazi gani katika miili yetu?
Vitamini D husaidia katika afya ya mifupa na mwili kufyonza madini ya kalsiamu.
Chanzo cha vitamini D ni kipi?
Chanzo cha vitamini D ni mwanga wa jua, hususani jua linapopambazuka masaa ya saa 3. Hapo ndipo kunajitengeneza vitamini D chini ya ngozi.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako.